Kwenye ubora wenu. Na kikao hiki nimewaita kwa ajili ya mwenzetu ambaye alipatwa na matatizo ya msiba. Mdogo wake alitangulia mbele za haki. Kwa sisi kama ofisi ni lazima mwenzetu anapopatwa tatizo lazima tuende tumpe pole, tumsalimie. Kwa kazi za kiofisi zitasimama ndani ya almost one week. Kwa hiyo mtaondoka kwenda kijijini kwao, kampuni itatoa chakula na malazi mengine ambayo yatakuwa yanawasaidia wakati mkiwa kule. Mimi niseme tu mjitahidi sana ndani ya wiki moja mwe mmerudi, na kazi zitaanza nadhani wiki hii ikiisha, ila mimi sitakuwa na nyinyi, mtapeleka salamu zangu. Mimi nahisi naweza nikaondoka kwenda Dubai muda wowote kwa ajili ya taratibu za kiofisi. Kampuni yetu ni kubwa, ni kubwa sana, na tunategemea kupata tuzo huu mwaka. Lazima tupate tuzo ya kampuni bora. Kwa hiyo Kenny, utakuwa kiongozi, na wasisitiza Kenny ndo atakayekuwa kiongozi, mheshimu na mtii kila atakachokuwa anawaambia. Lakini kingine, Kenny, safari hii sitaki iwe na vitu tofauti na kile kilichotupeleka. Tuwe na umoja kama ambavyo tumekuwa na umoja ofisini, na tukaonyeshe mshikamano kwenye ile familia. Ndani ya wiki inapoisha hii wiki, natakiwa wiki inayofuata mrudi kazini. Yangu nadhani ni hayo tu. Tumeelewana? Tumeelewana?
Ndio boss.
Basi safari njema.
Visit friendly.
Jamani, karibuni mjisikie mko huru, hapa ndo nyumbani kwetu.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Jamani, naomba tusikilizane. Sisi huku sote ni wageni. Sasa naombeni tuwe na ustaarabu. Niko hapa kumwakilisha kiongozi, sitaki tumwangushe. Na ustaarabu ndo unatakiwa. Sio hayo mambo yenu ya mjini kule mje kuyafanya huku. Tutajivunjia heshima kabisa. Na hisi mnanielewa, tuweni wastaarabu.
Na kitu kingine ambacho napenda kuambia ndugu zangu, hapa ni kijijini sawa, kama mnavyoona ndipo nimezaliwa hapa, na isitoshe choo chetu ni kimoja. Kwa hiyo mi napenda kuambia hivi, ukimuona mtoto wa kiume kaenda uani, mtoto wa kike inabidi usubiri akitoka ndio na wewe unaenda. Alafu uani kwetu ukipita tu hivi kwa pale mbele ndo uani. Kwa hiyo ni hivyo.
Mnacheka nini? Mnacheka nini? Sasa nawaelekeza.
Choo kimoja.
Yaani mimi nikuone unaenda wewe afu na mimi tena utoke na mimi niingie, inakuwa na maana kweli?
Sasa ulitaka ajenge vyoo vingapi?
Jamani, kama mnavyofahamu, isitoshe hapa ni kijijini, kwa hiyo mazingira hayaruhusu, ndio maana tuna choo kimoja. Ila mimi nawaombeni tu, ukiona mtoto wa kike kaenda, wa kiume usiende. Ukiona sasa mbona mnacheka?
Mnacheka nini sasa? Mnacheka nini?
Sasa kweli boss, choo kimoja.
Hebu sikilizeni. Si huku ni wageni. Sikilizeni maelekezo ya mwenyeji. Amina.
Be.
Nifuatie maji mara moja.
Sawa.
Choo kimoja. Choo kimoja. Yaani mimi niende?
Sikilizeni niwaambie. Hebu acheni bana mambo ya kijinga.
Hapana, hatuwezi kupazoea. Tunaongea kweli, sisi hatujazoea.
Afu nyinyi ndio inatakiwa muwe mfano. Sio mnakuja ku mazingira huku jamani tuyazoee.
Hatuwezi kupazoea kabisa.
Naomba niache. Mbona unanifuatilia hivyo? Umeniacha nini?
Nice. Wewe mwenyewe unaelewa. Sawa, mimi najua nimekosea. Lakini swala la kukosewa ndio maana nikaja kuomba msamaha. Najua nimeteleza tu. Mimi mwanaume, lakini kwa nini kila siku nakubembeleza hutaki kunielewa? Basi naomba unisamehe.
Alice, kama nikukusamehe, nimeshakusamehe sana. Lakini kosa unarudia lile lile. Ulikosa nini kwangu? Hivi wewe mfanyakazi hajamaliza hata wiki moja umeshaanza kudate naye. Afu leo unaniomba msamaha, msamaha kuhusu nini?
Nice. Basi kama nimekosea ndio maana nikaja kuomba msamaha. Yote sawa, eh?
Ni kipi ambacho mimi sikulizishi hadi ukaanza kutembea na mfanyakazi ambaye hata wiki moja hajamaliza?
Nice, kuwa na moyo wa huruma. Mimi nakupenda kweli.
Kumbuka kilichotuleta sio mapenzi.
Jamani, nimependa sana umoja wenu kwa kuja kumuona mdogo wangu. Tulipatwa na matatizo hapa na wote kwa pamoja mmefika kuja kumuona. Hata mimi nimefurahi sana kuona umoja kama huu. Ila nachowaomba msikomee kwetu tu hapa. Hata kwa mmoja wenu akipatwa na matatizo kama haya, msisite basi kufika. Kingine nachowaomba, kama kuna mapungufu mmeyaona, kumbukeni tunatoka kwenye majonzi. Kwa hiyo mapungufu hayakosi, ila mjisikie huru tu. Na mnapokuwa na shida yoyote, mnamuona mdogo wangu atawasaidia. Na karibuni tena kama nafasi mkipata, hata kuja kutuona tu.
Sawa wadogo zangu?
Sawa baba, hata usijali.
Nashukuru sana. Naamini Amina ameshaelekeza sehemu pa kulala. Sasa mimi niwatakie tu usiku mwema, nenda kupumzika, tutaonana kesho. Sawa?
Sawa baba.
Haya. Twende mwanangu.
Alafu mbona Shadi asimuoni?
Shida yuko ndani, amesema tumbo linamsumbua.
Tumbo linamsumbua. Okay, sawa. Kwenye slope ya huko nyuma mtalala wanawake, sawa? Alafu sisi wanaume tutalala kwenye mgongo wa tembo hapo nyuma, sawa?
Haya, haina shida.
Masonga.
Naam.
Hivi tukenja ili itali anzo wengosha.
Makatucheka tu kwa Matayo huko. Uleta mu Matayo kwa nijalo siku ene na nakaja hulu siku ene watuyela ku baba. Acha hono sanga wingaga kidogo. Ila loni taidi kidogo noleka bujumbe no bawira anda bahe naho.
Ah, mama yangu.
Ngoida bato kiambija kana bakatwitanaga mpaka tokabambija na kulima na bene.
Ah, sawa.
Bakutwina tu batoto kwa ba.
Sawa sawa. Kwa wao ntondo bungi tukipumche.
Lakini rafiki yangu Neema, samani kidogo, sawa? Hem, tutue kwanza ndo. Na shida kidogo na yeye. Shoga yangu Neema, nikusumbue kidogo. Ila samani kama nitakuwa nimekusumbua. Naomba unitie mlisho kidogo na shida naye.
Mlisho tu?
Eh.
Basi haina shida.
Haya poa, fanya haraka sasa.
Karibu tuliwamwanike.
Shikamoo babu. Shikamoo. Shikamoo.
Mara baba jambo.
Samahani Mlisho, na shida na wewe.
Baba, nize kidogo.
Na ene baba.
Sawa.
Masunga.
Naam.
Kalaka niki kena ko ka.
Akandika kama katika mwamba tegere mwana mtofalo akainje ya ndoa.
Sawa.
Hakena shina na kizo kasiza.
Akena. Tulola kwa baba rudi.
Nangwela kana nkunya ndo na achiwe na ngwale mela kwa. Ipa tulimo shomo.
Ngoja basi mimi nitangulie.
Haya poa.
Kwa nini usiondoke naye?
Ah, na shida naye kidogo.
Sawa.
Hivi Mlisho, kipi hasa nilichokosea mimi? Au mimi na kasoro gani? Nishakuelezea hisia zangu, kwa nini hutaki kunielewa?
Jamila, wewe ni binti mzuri sana. Na kila kijana ndani ya kijiji chetu anatamani kuwa na wewe. Lakini sio mimi Mlisho. Kwa sasa hivi siko tayari kuoa wala sifikirii kuoa. Na jambo lingine, kiukweli ndani ya moyo wangu hakuna chembechembe za hisia za mapenzi kwako. Naomba unisamehe sana Jamila. Ni kweli ni mara nyingi umekuwa ukinielezea jinsi gani unavyonipenda, lakini imekuwa ngumu sana mimi kukuelewa. Najaribu kulazimisha moyo wangu ili ukupende, lakini inashindikana. Mimi naomba tu unisamehe, siwezi kuwa na wewe.
Kwani mimi na kasoro gani? Mimi sio mzuri kama watoto wengine? Eh? Au mimi sifai kuwa na wewe? Niambie basi kama kuna upungufu wote niambie.
Sina maana hiyo Jamila. Umenielewa tu vibaya. Wewe ni binti mzuri sana, lakini moyo wangu hauna hisia na wewe. Utanisamehe, siwezi kuwa na wewe. Na jambo lingine, naomba basi usiwe unakuja kuja sana nyumbani. Kama unavyoelewa mzee wangu ni mkoloni, hapendi tabia kama hiyo. Kwa hiyo naomba tu nisamehe. Mimi nikushauri tu kitu kimoja. Kuna vijana wengi sana hapa kijijini, unaweza kaangalia ni yupi ambaye anayekufaa, unakuwa naye, lakini sio mimi Mlisho. Kwa heri.
Mlisho, hivi mbona unielewi? Kwani mimi na kasoro gani? Kwani mtu kumwelezea hisia zake?
Jamila, kuwa mwelewa basi. Siwezi kuwa na wewe. Fanya mambo yako, beba ndoo, nenda nyumbani.
Ah, da. Ama kweli Jamila, mwaka huu nimeumbuka. Lakini nahakikisha Mlisho lazima nimpate. Labda sio mimi Jamila.
Alice hayuko sawa.
Ni kweli. Ngoja nimuone.
Haya sawa.
Haris. Haris. Vipi ndugu yangu? Mbona umekaa kinyonge hivi?
Mwanangu changamoto mzee. Unajua nikwambie kitu rafiki yangu? Yaani kuanzia kile kipindi Nice kunifumania na sekretari yule imekuwa changamoto mzee. Yaani kanikataa kabisa, nimemfuata kanikataa kabisa, yaani kaniambia vile nisimzoee kabisa mwanangu. Alafu ukiangalia mwenyewe unajua jinsi gani ninavyompenda Nice.
Mimi naelewa. Lakini si umpe muda kidogo akufikirie. Sasa mbona unakaa kinyonge hivi? Utafikiri wewe ndio umefiwa. Eh? Bro, mpe muda.
Ken, wewe unaelewa ni jinsi gani Nice ninavyompenda. Ninampenda kweli lakini kanichomolea mzee. Yaani mpaka mimi sasa hivi unavyoniona hapa yani sijitambui sijielewi mzee baba.
Haris, pengine unaona natambua mapenzi. Hebu chukulia mfano, wewe ndio ungemfumania yeye. Mapenzi yanauma ujue. Hebu acha kukaa kinyonge hivi. Changamka basi. Twende zetu kwenye miwa kama hivi.
Basi poa, haina noma.
Hey.
Mzee tu baba.
Uwekaje hivyo wewe?
Lingine pozi sasa, wekeni pozi vizuri. Hadi juu ya mti.
Piga picha hapo. Endelea kupiga picha.
Sawa.
Piga picha. Oh, sikia, tulia basi, tulia. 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 Sogea, sogea. Piga picha. Sogea hapa, tulia. Nibusu.
Wewe Makolonto.
Sogea huku.
Wewe Makolonto. Unafanya nini? Makolonto unafanya nini? Kuwa mstaarabu bwana. Watu wamekuja juzi tumeshaanza kuwasikia visu nini sasa?
Yaani wewe mtoto mdogo unaingia kwenye anga za Makolonto Kibajia, sio? Yaani unaingia kwenye anga za Shamba Boy, si ndio? Yaani Makolonto Kibajia wewe ndio unaingia kwenye anga zake. Sambwa Sambwanda ndio unaingia kwenye anga zake.
Sikiliza Makolonto. Tunakujua kila kitu. Ongea tu puuzi wako, lakini hawa madada hawa usiwatishie kisu. Na ukiendelea kuwatishia kisu Makolonto, na kuhakikishia kuwa hautaendelea ukanda na kijiji chetu. Wewe ni muuaji, umetoka mjini huko, alafu unakuja hapa kijijini unaanza kuwatishia kisu watu. Acha ukorofi. Sawa, sisi wana kijiji ni wastaarabu sana, lakini wewe umekuja unaanza kuharibu kijiji. Sikiliza Makolonto, nitakupiga unitishi kwa chochote.
Sikia wewe mtoto mdogo. Unamtishia Makolonto Kibajia, si ndio? Unamtishia Makolonto Kibajia, si ndio? Sasa leo nataka nikuonyeshe kuwa Makolonto Kibajia ni nani. Alafu hataki kuingiliwa kwenye anga zake, unaingia kwenye anga za Makolonto Shamba Boy, si ndio? Unaingia kwenye anga za Shamba Boy, si ndio? Sasa ngoja nikuonyeshe kuwa mimi ni nani.
Tusifikie huko. Sikiliza Makolonto, mimi mwenyewe ni mwanaume kama wewe, nina nguvu lakini nazitumia shambani, sio kuzuru watu. Sikiliza. Ukiendelea kusumbua hawa mabinti, Makolonto nakuhakikishia nitakuumiza. I swear nitakuumiza Makolonto. Wewe mtu gani unaelewi? Pumbavu wewe.
Haina noma, umeingia kwenye anga za Makolonto Kibajia, fresh baridi. Ipo siku tutakutana tu tutasangana, au sio? Baridi mwanangu.
Na hii nakupa onyo, mara nyingine waogopa mabinti, mpumbavu wewe.
Baridi mwanangu, baridi tu.
Toka wana.
Baridi. Baridi.
Asante sana kakaangu.
Msijali, naombeni msio na wasiwasi. Ila naombeni muwe makini sana kwa sababu huyu kijana ametokea mjini, ni mtata sana. Kila mwanakijiji anamuogopa. Hajawaumiza?
Hapana.
Basi sasa mimi mwenyewe namuogopa, ila basi tu.